Yaani wewe niambie ukweli tu, ili kusudi mimi nisimuonee mtu. Sitaki kupata dhambi ya kumuonea mtu. Hao watu wanateseka hawa katika mafoleni kwa sababu ya kitu hiki hapa tu. Sasa nyie niambieni, mmechoka kufanya hii kazi, hamuna haja nayo? Hebu yeye iangalie hii foleni. Yaani watu, hili jambo la foleni hapa Mikese limeshaanza kuonekana kuwa ni jambo la kawaida tu yani, wakati ni jambo kumbe tunaliweza na tunalimudu. Mimi nataka kujua tatizo ni nani hapa? Katibu mkuu,
Halo mheshimiwa.
habari ya saizi?
Salama mheshimiwa, habari za?
Nzuri sana. Niko Morogoro, nimesimama mizani yetu ya Mikese.
Okay. Sawa mheshimiwa.
Hapa foleni ni kubwa sana, kubwa sana, na hili jambo la foleni hapa Mikese limekuwa limezoeleka, linaonekana kuwa ni jambo la kawaida, watu wanateseka na tunaharibu biashara za watu, tunaharibu mambo ya uchumi wa nchi yetu, kwa sababu foleni inakaribia Furwe huko, umeona, yaani ni foleni kubwa sana. Sasa nimefanya kuwauliza wataalamu hapa, kwa nini hii foleni hapa ni kubwa kiwango hiki? Wamenijibu kwamba tatizo hapa la kwanza ni kuharibika kwa weigh in motion, yani WIM. Hii weigh in motion ingelikuwa inafanya kazi, foleni isingelifika katika viwango hivi inavyofika, kwa sababu hii ingekuwa ina sort out baadhi ya magari yanayopaswa kuingia na yasiyopaswa kuingia yanaendelea mbele. Kwa hiyo foleni isingelikuwa hivi inavyokuwa. Nimeuliza kwa nini haifanyi kazi, na wanasema wameandika na kuomba ripoti mbalimbali. Na wauliza kwa nini mpaka leo jambo hili halijapata majawabu. Sasa ninakuagiza hapa kwenye simu, nataka kwanza la kwanza wanaohusika wote walio katika mamlaka yangu wasimamishe mpaka nipate majawabu ya kwamba tatizo ni nani, ili huyo ambaye ni tatizo ninamuondoa katika kazi. Na kuagiza sasa hivi wasimamishe wote walio ndani ya mamlaka yangu mpaka nijue tatizo ni nani anayefanya uzembe wa jambo hili.